Haleluya. Leo tutakuwa na msukumo kwa muda mrefu ndani ya moyo wangu kwa habari ya chronic disease kiroho, ambacho ugonjwa huu unaathiri sana katika mtazamo pia wa maisha yetu haya kimwili. Ni ugonjwa ambao unaitwa kwa Kiingereza delaying spirit. Kwa Kiswahili kizuri ni kuchelewa, si ndio? Na ni ugonjwa ambao hauangalii hata ni ugonjwa ambao hauchagui. Delaying spirit ni ugonjwa ambao unagusa watu wa aina zote. Ni ugonjwa ambao unagusa watu wa aina zote. Na kuna wengine ishakuwa ni sehemu ya maisha yao. Mara nyingi ni kitu ambacho kinasumbua sana wakati unapofika mtu wa kuvuka au kutoka kwenye eneo moja na kwenda kwenye eneo lingine. Na hii delaying spirit au roho ya kucheleweshwa ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa asili sana, lakini pia ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa taarifa. Ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa asili sana, lakini kitu ambacho pia kinafanya kazi kwa taarifa. Ninasadiki kwa kusema hivi, is a dangerous attack. A delaying spirit is a dangerous attack. Kati ya attack za kiroho, kati ya vitu ambavyo vinavamia watu kiroho na kina madhara, vyote vina madhara, lakini kati ya kitu ambacho kina madhara makubwa ni delaying spirit. Ndio maana nimesema is a dangerous attack. Sasa attack yoyote kiroho, kuvamiwa kiroho, kunapokuwepo na alama yoyote inayotoa nafasi ya mtu kuvamiwa kiroho, hiyo alama, let us say, ni alama ya kuchelewa kwenye maisha. Hii alama ya kucheleweshwa kwenye maisha inapokuwepo kwenye maisha ya mtu, maana yake kwenye ulimwengu wa kiroho kuna a certain spirits, kuna roho fulani ambazo ndo zinapewa hiyo assignment, zinapewa hiyo kazi maalum ya kuhakikisha ya kwamba huyu mtu lazima achelewe. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna mtu mwingine anasumbuliwa na delaying spirit, lakini kilichopo kinacho monitor, kinacho control, kinachosimamia zoezi la delaying spirit, kuna mwingine utakuta ni witchcraft, ni uchawi. Kuna mwingine utakuta ndani ya delaying spirit ni mizimu. Kuna mwingine utakuta ndani ya delaying spirit ni kuna pepo. Ndio maana nasema hii delaying spirit inapokuwepo kwenye maisha ya mtu inaacha mark. Ikisaacha hiyo alama, maana yake kunakuwa kuna roho ambazo zinapewa hiyo kazi maalum ya kuhakikisha ndio zinamwataka, zinamvamia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana nikasema is a dangerous attack. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zinasababisha matarajio na picha halisi alionayo mtu kwenye maisha yake iwe ni zilo. Na hakuna kitu chenye maumivu kwenye maisha kama jambo ambalo una picha nalo litatokea litakuwa halisi, au jambo ambalo una matumaini nalo, au unaamini kabisa na kusadiki ya kwamba litatokea. Kwa hiyo hii roho ya kuchelewa inasababisha jambo liende taratibu. Wengine wanasemaga slow but shindwa wewe. Slow but sure. Ninazungumzia vitu ambavyo they are too slow and no perfection. Viko pole pole. Na hii delaying spirit imeasili wengine mpaka kwenye mfumo wa maisha yao. Kuna watu ni wavivu, the typical lazy, ni wavivu, lakini nyuma ya uvivu wao kuna hii delaying spirit. Kwa sababu yoyote aliye mvivu, nani atakubali kufanya kazi na mtu aliye mvivu? Bwana Yesu asifiwe. Nani atakubali aoe mke mvivu? Unakuta na mtoto ambaye kichwani he is very bright, oh she is very bright, ana akili sana, lakini anafeli kwa sababu gani? Afeli kwa sababu ajui. Anashindwa kwa sababu ndani yake kuna delaying spirit. Kwa hiyo hiyo delaying spirit anapoingia kwenye mtihani, mwalimu anaposema pens down, yeye bado yuko kwenye essay ya kwanza. Ndio maana sio kila aliyeshindwa kwenye maisha alishindwa kwa sababu haelewi. Kuna mwingine ameshindwa kwa sababu nyuma ya kushindwa kwake kuna hii delaying spirit, kwa sababu ni roho ambayo inasababisha vitu viende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma seminari form 1 na form 2 kabla sijafukuzwa form 2. Ikiwa kuna mahali nijifunza kwa haraka ni seminari, kwa sababu ukiwa form 1 una zamu ya kupakua chakula kwenye meza, na kwenye meza mnakaa watu 10, na una kazi ya dirisha likifunguliwa, madishi yakiwekwa pale kwenda kuchukua. Bora upangiwe siku ya kwenda kuchukua wali na kande angalau, lakini sio ugali. Unakuja kupakua pale, watu wanakuangalia namna hii, utazidisha wapi? Kwenye ugali hakuna shida, wali. Wali kwa wiki tulikuwa tunakula mara 2. Sasa kila siku una kutoka kupakua kuja kurudisha paka utoke mule dining. Ukifika kule unapiga tu magoti, unaanza kuimba, kuita mvua, mvua shuka, mvua shuka. Kwa nini? Kwa sababu pamoja nimesuuza vyombo, nimesafisha meza nzima, lakini kwa sababu ya kuchelewa napata adhabu. Kuna vitu kwenye maisha vimechelewa kwako na vimesababisha upitie adhabu fulani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii Ni roho ambayo inapenda mtu akae kwenye eneo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kinapenda mtu akae kwenye eneo moja tu, mtu akae kwenye one spot, akae kwenye eneo moja tu, asitoke kwenye hilo eneo aende kwenye eneo lingine. Sasa hii delaying spirit inaweza ikatokea occasionally. Sema occasionally. Inaweza ikatokea kwa muda mfupi, au inaweza ikawa ndio sehemu ya maisha ya mtu forever and ever. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakasirika occasionally tu. Yaani kuna mtu anakasirikaga, yaani kuna mtu anakasirika sasa hivi saa 1 asubuhi, alafu kumbe saa 3 kuna dili, kuna kitu ambacho kingeongeza baraka kwenye maisha yake, kingetakiwa kifanyaje? Kitokee. Kwa hii delaying spirit, ile ya kuchelewesha, inahakikisha ya kwamba inasababisha huyu mtu akasirike wakati ambao ndo umebeba kibebeo cha kuvuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, let's say wewe ni HR na ofisini bosi anataka akupandishe. Kwa hiyo maana yake unakuwa uko ndani ya season ambayo bosi anakuangalia pasipo wewe kufahamu. Anakuangalia kwenye kipindi ambacho anataka afanyaje? Akupandishe cheo. Alafu siku hiyo tu ghafla ghafla tu ofisini yule mtu wa usafi kwenye document yako muhimu ambayo labda umehangaika nayo kwa muda mrefu, unakuta kwa bahati mbaya tu, yani mtu kwa bahati mbaya tu labda alifikiri tu ni pepa ambayo haifai pale mezani, akaichana akapeleka kwenye dustbin. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta, kumbuka ni kitu ambacho kinatokea nini kwa wakati fulani tu ambao kuna tukio fulani, alafu unakuta bad enough, kwa bahati mbaya haukusave, alafu ndio pepa ambayo ingekuongezea alama kwenye kikao. Hujachelewa hapo mwenzangu? Hujachelewa hapo? Au unakuta ni binti, wewe kinywa chako kimejaa maneno mazuri, ni mstaarabu, lakini bahati mbaya tu kwenye daladala mtu kaukanyaga, alafu kumbe ambaye uko naye pembeni pale labda ndo mama mkwe wa binti wa kijana ambaye anafikiria kupeleke wapi kwao, alafu uvokanyagwa maneno yanakutoka kama kasuku, lakini wewe waga sio short tempered. Alafu na mama naye anarudi nyumbani anasema, jamani tuzae tu. Tuzae tu. Leo nilichokutana nacho kwenye basi. Yaani leo nilichokutana nacho kwenye basi. Alafu unakuja kukuta ya kwamba there's a day aenda kutambulisha. Hivi unafikiri huyo mama anatoa maksi gani? Haujachelewa kuolewa hapo? Kati ya wanaume 10. Kwambia ukweli leo. Akupeleke kwao, alafu mama yake akanyange mguu chini. Katika watu 10, labda ni mmoja anaweza akafanya tu moyo kuwa mgumu, akamchinjia mama yake baharini akakuoa. Tunasemaga mke ni nani? Wanayeoa mume. Lakini familia zetu hizi za Kiafrika Unity and solidarity inafanyiwa consideration kitaalamu kabisa. Nazungumzia kitu ambacho kinatokea occasionally. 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 Kuna siku mmoja akanipigia simu, baba naomba uombe sana. Nikamwambia kuna nini? Unajua safari ambayo tulikuwa tunaomba kwa habari ya mume wangu ya kwenda kwenye nchi tatu. Bad enough amesahau passport nyumbani. Wanakaa wapi? Mwabe Pande. Alafu Julius International Airport iko wapi? Amesahau nini? Amesahau nini? Baba, siku zote waga asahau. Unajua bora safari ya kwenda Mwanza au wapi utasema kwamba lakini ile ni kwamba huwezi kumuonesha soft copy mtu pale unasafiri kwenda nchi ngapi? Umegongewa shilingi na visa. Tukaomba. Ikabidi apande bodaboda. Sisi baraka za familia ambazo umehangaika nazo kwa muda mrefu. Yaani anafika tu pale ndio dawati linafanyaje sasa? Kwa hiyo mama kwa kupambana, bodaboda si mchezo. Pikipiki kutoka wapi? Kaambia mwanangu, hata kama hujazoea jikaze, ndo maisha. Padie msi mnakula wote. Anafika ndo akampa. Lakini kama fikiria, siku zote hajawahi kusahau nini? Nimekutana na watu mimi, kila siku mtu ana tabia ya kupitia email zake. Kila siku anafungua kwenye laptop yake na anafungua kwenye simu yake. Lakini unakuta hii delaying spirit inatokea siku ambayo amepata email, kesho ni interview. Anakuja kufungua email usiku wake. Anafungua email wakati gani? Usiku wake. Huyu hana delaying spirit. Ndio maana nikasema aina mojawapo ni delaying spirit inatokea occasionally. Sina Kiswahili kizuri cha kusema occasionally. Lakini kitu ambacho kinatokea ndani ya tukio fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. One of my friend alikuwa na akili sana, lakini siku zote kwenye mtihani waga hatoki kwenda washroom. Siku zote kwenye mtihani waga hatoki kwenda wapi? Washroom. Siku hiyo amemaliza mtihani wake wote wa somo lake pendwa, akatoka kwenda wapi? Anaenda washroom. Kumbe waliotoka walikuwa wameweka risasi za mashambulizi. Wameweka nini wanaita chabo, si ndio? Vile vitu ambavyo vya nini? Vya kuigilizia. Degree ziko nyingi lakini zina mambo. Division 1 ziko nyingi lakini zina mambo. Anatoka tu msimamizi wa mtihani wa ulinzi na msimamizi mwingine wa mtihani wanaingia mle ndani, wakambananisha. Yeye ametoka zake anachomekea vizuri na nini, akaambiwa ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaegelezea. Matokeo yake hayo ya form 6 hayakuwahi kutoka. Hayakuwahi kufanyaje? Kutoka. Hayakuwahi kutoka. Kwa sababu wale walibeba zile chabo wakaenda wakaziattach. Alijaribu kuelezea, angalieni mimi mtihani wangu wote nimemaliza, wakasema hapana, hii ndio tabia yako. Kwa nini siku zote waga hatoki wapi? Kwa nini kwenye mtihani tena wa mwisho?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muelezee mwenzako nilichozungumzia kwa habari ya aina ya delaying spirit ambayo inatokea occasionally. Muelezee mwenzako kwamba ina dili na matukio. Muelezee kwamba ina dili na matukio. Muelezee tu. Mwelezee tu. Nataka hiyo kitu ishike. Bwana Yesu asifiwe. Uifanyaje? Uishike. Ndio maana nilikwambia hii ni dangerous attack. Hii ni dangerous attack. Ndio maana nilikwambia inafanya kazi kwa siri na kwa taarifa. Na nilikwambia hii haiangalii huyu mtu anafunga kavu afungi kavu. Mwambie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipoelewa occasionally, kuna wale ambao wanasemaga, mimi pombe sinywi, lakini nakunywaga tu wine occasionally. Mfafanulie mwenzako, nataka hii occasionally iingie ili tutakapoanza kulipua hizi aina tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unachokifahamu hata unapoomba kwa Mungu kuna ujasiri fulani wa kuomba ambao unakuwa nao. So nilikuwa naongea na mzee mmoja ofisini, nilibishana naye sana yule mzee, pamoja alikuwa na facts zake nyingi. Unajua siku zote mtu anapofanya ukishafanya maamuzi kwa kuhofia kesho, hiyo ndio ni occasional. Mzee na binti yake pendwa. Binti pendwa amependana na mwenzake chuo. Wakaekeana hadi kwamba sisi tutamaliza chuo, aidha tuna kazi hatuna kazi, tutaoana. Baba na mama wakawa wana hofu kwamba wataenda kula nini. Kijana wa kiume babake akamwambia, nitakupa one of my apartment utakaa. Hela la kuanzia maisha haitanishinda. Baba wa kiume naye hajawahi kuozesha mtoto, kwa hiyo kwake ni prestige. Huku kwa mtoto wa kike baba afanyaje? Angalia kitu ambacho kimefungwa occasionally, maana yake ndani yake kuna muda. Sawa, kina muda. Baba akamwambia hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani. Kaambia tule binti, sasa ndio hivyo tena, baba hataki. Hapo sio jambo la pepo. Ila kwa kukataa kwa baba tayari hiyo ni invitation, huo ni mwaliko wa nini? Wa delaying spirit. Kwa nini baba siku zote anajuaga fulani ndo unasoma naye chuo kizima wanajua? Kwa nini sasa hivi baba ainuke? Na wakati ushaniambia kama baba yako asije kumfanyia interview kijana, akasema kijana ana akili sana, he is very smart. Kwa hiyo wakashindwa kwenda mbele kwa sababu ya nani? Kitu ambacho kinafanyika occasionally na kikatengeneza mazingira ya mtu kuchelewa, mara nyingi kinatengeneza hofu ndani ya moyo wa mhusika. Ndio maana watu wengi ambao wanateswa na delaying spirit ndani yao wana hofu sana. Hivi una habari, hofu ni dhambi moja mbaya sana. Biblia inasema mwenye hofu, muoga hataingia wapi? Hataingia wapi? Aina nyingine ya hii delaying spirit Ni ile ambayo inakuwa ni temporary. Ni temporary. Inakuwa ni temporary. Mara zote una hamu ya kwamba nahitaji niwe na kiwanja, alafu mtu anakuletea deal ya kiwanja bei ambayo ni very reasonable. Yaani anakuletea leo, alafu na wewe una hela yako iko kwenye nini? Kwenye pipeline. Yaani kwamba una mpango wako uko kwenye nini? Njiani. Ile pesa anakuhakikishia ukiwa na delaying spirit ambayo inacheza temporary ndani ya muda mfupi, in delaying spirit ambayo inadili na muda mfupi tu, ile pesa haitatoka. Na mtu amekwambia kiwanja milioni 20 na kiuhalisia kile kiwanja kinatakiwa kuuza milioni 50, utashangaa hiyo milioni 20 unaitafuta kila kona haitoki. Alafu unashangaa kule ambako ulitegemea kuna kitu umekifanya kupata milioni 20 haitoki. Siku inayotoka milioni 20 anakwambia, mbona nimeuza asubuhi. Ni kitu ambacho kinatokea ndani ya muda mfupi, lakini kinakuchelewesha. Alafu kuna aina nyingine ni ile ambayo unacheleweshwa kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Na ni kitu, na delaying spirit inatesa nafsi na akili. Usisahau hilo. Inatesa nafsi na akili. Na haiwezi kumshika mtu ambaye hana kesho njema. Inahakikisha inashughulika na mtu ambaye kesho yake ni njema. Kesho yake ni njema. Delaying spirit inaondoa perfectionism. Inaondoa kitu kufanyika katika umaridadi na ubora na ukamilifu. Hallelujah. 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 Hii ni roho ambayo inashughulika na kuondoa utukufu wa Mungu usijidhihirishe kwenye maisha ya mtu. Hakuna awezaye kuzuia utukufu wa Mungu, lakini matokeo ya kile kinachocheleweshwa kwenye maisha yako kinapokuwa hakitokei, kuna utukufu wa Mungu hauwezi ukajifunua kwako. Kuna vitu Mungu akivifanya kwenye maisha yako, utukufu wake unajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwelezee mwenzako, nimezungumza aina mbili. Hebu muelezee. Muelezee, baelezee, mwambie. Sasa kwa nini nasema this is the most dangerous attack? Kwa sababu hii kitu iwe inatokea occasionally, iwe inatokea temporary, iwe inatokea permanent, hii kitu mara zote ina deal, inakuwa pale kwenye ncha ya upenyo wa mtu. Hii haikusubilii mwanzoni, inahakikisha uko kwenye ncha, uko kwenye eneo lako la upenyo, ndio hii delaying spirit inatokea. Siku tumeenda kusubmit tender. Sasa aliyepewa apeleke yule alikuwa na delaying spirit, I'm telling you. Hakunaga muda ambao ni very sensitive kama kusubiri kusubmit nini tender, kwa sababu hata kwenye kuna muda umeandikwa Alafu yani bado dakika kama 5 hivi akaenda washroom, alafu mlango ukajilock. Yani mpaka anapiga kelele, kila mtu anapambania ugali wake pale kuwaisha nini. Alafu ndo mtu ambaye kila mtu alikuwa anamhofia, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye all the time anawini nini? Kwenye eneo la breakthrough. Kila mtu ana eneo lake lenye upenyo kwenye maisha. Kila mtu ana eneo lake lenye upenyo kwenye maisha. Lakini hii delaying spirit, hilo ya kuchelewa, inahakikisha jambo linatendeka wakati ambako ndio kuna upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe vipi mwenzangu, mambo yako vizuri? Unajua kanisani mahali pa kufahamiana na kusalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani hiki kitu kikae kwako. Unajua na kwa nini nazungumzia hivi vitu vya occasionally, temporary? Nataka utofautishe kuchelewa kwa sababu ya Mungu mwenyewe na kuchelewa kwa sababu unacheleweshwa. Mungu akikuchelewesha kwenye jambo kwa sababu zake Mungu, kuna amani inakuwepo kwenye moyo wako. Kuna amani inakuwepo kwenye moyo wako. Na hiyo amani haiwi kwa muda mfupi, inakuwa endelevu. Though delaying spirit wanaweza wakakuattack, wakakutengenezea kaamani fulani hivi, ambako ako kaamani nako akawi endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watu wengi wenye hizi delaying spirit, kwa nini nasema inatokeaga kwenye eneo la breakthrough? Utakuta mtu anaota amepanda gari, amefika mahali akashuka na chimba dawa, alafu basi likaondoka. Mtu anaota anaendesha gari lake, alafu trafiki anamsimamisha. Trafiki akimsimamisha hashughuliki na yeye. Trafiki anashughulika na wale ambao wanawasimamisha, muda huo wanawaruhusu wanaenda. Yeye paka trafiki anakuja kumruhusu, taa pale nyekundu. Ndio maana unakuta mtu anaota yuko kijijini, wewe uko Dar es Salaam, alafu unaota uko kijijini kwenu Matombo, Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa unaota umevaa gauni ambalo ulilivaa wakati uwezo wako wa maisha, yani gauni ambalo kwa level yako ya sasa hauwezi ukafanyaje ukalivaa, alafu unaota umelivaa, unakenua kabisa macho, meno yote 32. You dream that. Unashangaa uchumi wako hauendi, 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 hauendi. Unafanya kazi uliko sasa, lakini unashangaa unaota uko kwenye mazingira yako ya kazi ya zamani. Ndoto ya namna hiyo inapokuja kwako ni taarifa, ni taarifa, ni taarifa, ni taarifa. Unaota unakula dina na boyfriend wako wa miaka 8 iliyopita. Sahau ndoa hapo. Na unasema tu labda ni mawazo kwa sababu aliniumiza sana. Wapi? Ulimwengu wa roho unafanya kazi Asili sana, lakini kwa kuhakikisha taarifa. And I'm telling you, ukiona unaota kwamba kuna moja, yani hata uamke asubuhi uanze kukemea, gari langu litapigwa stop order, gari langu litazuiliwa. Kumbe Mungu anazungumzia kitu gani? Ya kwamba kalia ulionayo kuna mahali imezuiliwa, kuna stop order, ndio unachelewa. Wewe unakemea tu, gari yangu, gari yangu, gari yangu. Kuna mmoja amekuja ananiambia tufanye maombi ya shukrani. Kaja na sadaka, kweli sadaka naihitaji, lakini prayer point yake sio. Nikamrudisha kwamba nimeota niko na gari baba. Nimeota nipo na, alafu nikapigwa mkono na traffic. Nikasema kumbe natakiwa niende driving school ili nielewe sheria za nini za barabarani. And mimi naamua, oh, okay. Ah, okay. Nikamwambia kwa baba, niko sadaka yangu ya shukrani. Leo baba sina prayer point nyingine za kumshukuru Mungu, sababu atanibariki. Na cheki Mungu alivyo ajabu baba. Sitaanza na gari ya engine capacity ndogo, gari ya kwenye ndoto baba. Haya ya ya ya. Na nilipoamka nimesema na yule prayer partner wangu, kaniambia nenda kabisa kwa baba mkamshukuru Mungu. Moyo wangu na breed machozi tu. Nikamwambia it is not about issue wewe kumiliki gari. Kalia, uwezo ulionao kwenye kalia yako ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, lakini delaying spirit imekuzuia. Kama mtu amebadilisha sura amenuna. Nikamwambia funika tu macho yako, tuombe Mungu. Tunaomba, delaying spirit zikainuka, zikainuka. Delaying spirit hapo, huyu anaota anaendesha gari, anapigwa nini? Akafikiri kwa sababu hapo alipo huyo mwanangu gari yenyewe hajui kuendesha, kwa akafikiri anapewa nini? Precaution kwamba anatakiwa aende driving school. Unaweza kaelewa, ameamka akaanza kushukuru Mungu. Huo muda ambao aliutumia kushukuru Mungu, si bora angepiga magoti angeniombea mimi, angeombea huduma, angeombea Sanibela, angeombea familia zetu, kwa sababu we spend a lot of time kuombea watu. Ukishindwa, nilikwambia hii delaying spirit inafanya kazi kwa technique. Maana yake ukishindwa kuidentify ndoto hiyo, maana yake unachokiomba sicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, maana nitakuwa na nusu saa baadaye za kugusa kipengele kichache tu, kimoja tu labda cha delaying spirit au viwili, it will depend. It will depend. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaota watu wote wamepanda ndege, yeye peke yake akazuiliwa, na wengine nyuma pia wakazuiliwa. Akafikiri kwamba ndege imejaa, kuna ndege nyingine inaletwa. Mimi nikamuuliza, toka nikuwe na umri wangu huu, ndege sio basi kwamba unasafiri na Da Express wachukue wakati tiketi nyingi alafu nyinyi mletoe basi lingine extra. Nikamwambia hapana, utaratibu wa ndege ni tofauti kabisa. Ndio maana huwezi kusema kwamba napika chapati nisafiri nazo kwenye ndege nitakula njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kule kwetu ukienda mtakaukiwa, samaki watakaushwa vizuri, mtaambiwa mtakula nini. Sasa kwa kipindi hiko mnapanda basi la Sasi au Muhammad Enterprises, Mwanza Dar es Salaam 2 days, it work out. Sasa wewe ndege safari dakika 90 uanze kupikana na chapati tena za kula njiani, wapi na wapi? Ananiambia na mizigo yangu mingi kabisa. Unajua unaweza ukaota na ukatafuta namna hiyo ndoto ukajipa comfort.
And all the time delaying spirit ndoto zake zinapokuja, shetani naye ana aim zisiachilie kwako warning, bali ziachilie kwako tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nani ashawahi kuota hivi ninavyosema hapa? Sio kwa mifano. Nani ashawahi kuota? Jamani, mimi sio polisi, mimi ni mchungaji wa kiroho. Tuna share experience. Delaying spirit ukiangalia ni mambo haya tunaishi nao kila siku, si ndio jameni? Eh? Nani ashawahi kuota? Naomba mic tupate ka experience kamoja tu. Kumbe unaye pembeni yako hapo kumbe. Ashawahi kuota wewe hapo. Mpe mic. Wote.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliota nipo kwenye gari naendesha, lakini nipo shule ya msingi ambayo nilitoka.
Shule ya msingi uliotoka.
Yaani naendesha gari lakini shule ya msingi.
Ukiwa na umri gani umeota ndoto?
Yaani juzi hata si, ni mwaka huu kama mwezi mmoja au miezi miwili imepita.
Unaendesha
gari alafu lakini niko shule ya msingi.
Wapendwa katika Kristo Yesu, mmesikia hiyo? Na sasa hivi uko wapi? Chuo kikuu.
Ndio.
Haya, keti katika amani ya Bwana. Sasa anaheri huyu yuko chuo kikuu, ameonyeshwa ya kwamba hiko ambacho unakisomea kitakuja baadaye ni shida, kwamba kuna delaying spirit katika hiko kitu ambacho unafanyaje? Unafanyaje? Maana yake kalia yake haitaenda kwa haraka, itaenda upole pole, upole pole, upole pole, upole pole. Alafu nasema slowly but sure. Naomba mwingine tena. Nataka watu watatu.
Mimi sikio rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, Eliza, nimeota umeachwa na ndege.
Sio bajaji, ndege.
Yes. Kweli mimi nikajipa matumaini. Tapanda ndege hivyo. Alafu
I like that. Akajipa tumaini kwamba atakwea nini?
tapanda ndege.
Pipa. Ndege na raha yake jameni.
Yeah. Alafu nyingine nakumbuka kuna our family friend tulikuwa tumesafiri tumeenda Kilimanjaro. Sasa tumemaliza shughuli, mi nikajikuta nimesahau wallet yangu ndani. Wale wakaondoka, mi nikawa nimebaki.
Umesahau nini?
Wallet ambayo yani tulikuwa Kilimanjaro, sasa tunataka turudi Dar es Salaam.
Wewe uliondoka au ulifanyaje? Ndio nyumbani kwenu.
Yes.
Kwenu na mazingira ambayo Kilimanjaro ni mazingira ya kwenu.
Ndio.
Kijijini kwenu.
Yes.
Na hiyo ndoto unaota uko Dar es Salaam.
Yani niliota niko nyumbani kwetu kabisa.
Lakini ndoto unaota ukiwa kwenye godoro umelala kitandani kwako Dar es Salaam.
Ndio.
Okay.
Sasa wale wanaondoka, mi najikuta nauli sioni, kwao naanza kuitafuta, wale wakaondoka.
Haya. Wapendwa katika Kristo Yesu, mnaelewa eh? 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 Unajua kuna kile anashika biashara, kuna mtumishi afungui mstari wa andiko, nitakusomea tu andiko. Si maandiko sasa mengi sana. Si ndio? Maandiko sasa mengi na mimi nitakusomea baadaye. Au tuingie kwenye shughuli. Anaota yuko kijijini kwao, lakini anasahau nini? Maana yake huyu uchumi wake umepigwa. Sawa, uchumi wake umefanyaje? Uchumi wake, unajua pia jamani kuna terminology za deliverance, kupigwa. Si ndio eh? Hiyo ni mojawapo terminology ya nini? Ni neno letu mojawapo tunalotumia kwenye deliverance. Choboka! Ni neno mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukija kwenye ibada kama hizo ukisikia anasema choboka, toka, kimbia. Usifikiri nakwambia ondoka kwenye ibada, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine hajacheka toka asubuhi, lakini angalau kwenye uwepo wa Bwana anacheka. Maisha ana full of stress sometimes. Okay, my point ni hii. Huyu uchumi wake umepigwa. Hata ni muinue saizi nimwombee hapa. Uchumi wake umepigwa.
Na uchumi wake unacheleweshewa wapi? Kwao. Ndio maana wenzake wote wametoka, maanake wenzake wote wamechomoka, wamefanikiwa, lakini yeye hakuna kutoka. Maanake kuna stop order kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo wakati mwingine, not wakati mwingine, all the time, the more unavyomsogelea Mungu karibu kwa kumuomba zaidi, ndivyo vitu vingi waga vinaibuka. Nasema ndio hapana? Haimaanishi vinavyoibuka kwa wingi upunguze nguvu yako ya kuomba. Hapana. Ni ishara ya kwamba Mungu anaruhusu taarifa zikufikie ya kwamba pamoja unanitafuta sana, lakini kuna vinavyozuia. Ndio maana kadiri unavyomtafuta Mungu ndivyo kadiri vita zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku nimelala nimeota. Nimeota naendesha gari haikimbii during those days. Ha. Yeah. Siku nzima nawaza ndoto. Siku nzima nawaza nini? Ndoto. Iko ni kipindi ambacho unaenda kuhubiri Injili, unarudi nyumbani kwa Azimio la Arusha. Yaani kwa kutembea kwa miguu. Unamwenzi Mwalimu Nyerere. Alafu unasubiria watu wote waondoke. Alafu ndo mdogo mdogo, maana ushawaambia watu pokea baraka za usafiri. Alafu wewe mwenyewe unapiga azimio la nini? La Arusha. It is not something easy, I'm telling you. Kwa sababu umechoka, kwa unategemea muda huo kwa mtumishi utakaa kwenye gari hapo. Utoke unaabudu, unafurahi Mungu umetembea na nini, lakini unaanza kufikiria. Nilivyoota hivyo nikajua nimepigwa. Hapa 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 Mungu ananipa taarifa na warning kwamba nisipokomaa na hii kitu sitachomoka kifedha na kimwili. Na nilikuwa nimeisha. Unajua sometime hauhitajiki kule sana unenepe. Unahitajika kuwa na amani nini? Ya moyo, lakini pia na shekeli mfukoni, wapendwa. I'm telling you, sometime kuwa tuna uhakika ya kwamba kesho nitalipa bili ya maji, nitalipa luku, nitalipa ada ya mtoto, unanawili. Sometime only that. Sio kila ambaye ananenepa anakula sana, hapana. Sometimes only that assurance bring a joy. Nikienda kwenye maombi ya kutafuta upako wa kwenda kufumua mashetani, mapepo, yani ninaomba kweli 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 kweli, lakini hela hamna, shekeli hamna, pesa hamna. Nilipoota hivyo nikasema hapa hapa. Siku ya kwanza sijaelewa, nikafikiri labda nitanunua gari ambalo halitakimbia sana. Siku ya tatu nikasema hapana, nikaingia kwenye maombi ya kulia rehema. Mungu, ile ndoto ina nini nyuma yake? Ile ndoto kuna nini ndani yake? Nikaona hapa hii ni personal attack concern delaying spirit. Na unaombea watu wanabarikiwa, lakini mimi personal nothing nacho experience. Delaying spirit ina level ya personal, ya kwako wewe as an individual. Ndio maana kuna watu makazini wanawasaidia wengine, wanapanda madaraja kazini, lakini wao they don't move, hawapandi. Kuna watu kwenye biashara wanasaidia wengine, wao hawapandi. Hiyo ni personal attack kwenye eneo la nini? Kuchelewa. Mnaelewa mpaka hapo? Mnaelewa mpaka hapo? Kuna personal attack. Wewe angalia kwako umepita wangapi ambao leo wanafurahia maisha kwa sababu uliwashika mkono. Wangapi wamepita kwako? Alafu angalia wewe Umechelewa mara ngapi? Na ndoto juu pap, ukafeli kuinterpret. Niliporudi kwa Mungu kwa rehema, ili kujua kuna nini ndani yake, ndipo nikaelewa nimepigwa. Nilikapambana hiyo prayer point, my friend, nilipambana ile prayer point mpaka mwangaza ukatokea, mpaka mwangaza ukatokea. Hello, wakati mwingine unaenda mahali unahubiri, mchungaji anasahau kupata bahasha ya asante. Sasa hajui narudi vipi nyumbani. I'm telling you about life. I'm telling you about life. Unakuja kualikwa siku nyingine, mchungaji anakuambia, unajua siku nilikusahau. Anakupa na ile anacompensate na kile kilichopita. Lakini unafikiri sikunungunika njiani wakati narudi nyumbani? Kwanza nimetembea kwa mguu. Sawa eh? Cha pili, moyo unakuwa umefanyaje? Umenungunika. I'm telling you, we are human being. We have feelings. Narudi nyumbani, Mungu nakushukuru umetembea. Lakini Mungu, wow, kujua kama mimi hata gari sina, narudi vipi nyumbani? Nauli hamna. Mbona Mungu umewaponya? Mchungaji anakuambia nilikusahau. Alinifanyaje? Alinisahau. Angalia wewe, ni mara ngapi unasaulika jina lako? Ni mara ngapi unasaulika? Unajua ukisaulika sasa, na kama iko kitu kingekunufaisha kwa sasa, ina maana gani? Eti ina maana gani? Nisipokusaidia kipindi ambacho unahitaji kulipa kodi ya nyumba, nikakusaidia kipindi ambacho hauna demand ya kodi ya nyumba, ndakuwa nimekusaidia? Eh? Kwa hiyo unaposema ni hii delaying spirit, sometime, not sometime, ina deal na an individual. Kwa hiyo kuna watu ambao delaying spirit inawatesa as an individual, kuna wengine inawatesa katika ujumla, katika grupu la familia wanaotokea. Ndio maana unamwona yule binti pale anasema wenzake wameenda, lakini yeye pochi imesaulika wapi? Ndani. Maana yake hajaenda, na anaota yuko Dar es Salaam. Naomba nyingine tena tuingie kwenye maombi. Tuendelea wiki ijayo kudadavua zaidi, tupate na mifano, si ndio eh? Kuna mmoja kule nyuma anaonyesha kishujaa kabisa, mpeleke mic. Ah, okay, sawa. Kumbe tunaota wengi eh? Hebu nyosha wote ambao mnaota delaying spirit. Ah. Amina. Huh?
Samani kidogo pastor, mi naona kama niko sijui tofauti na hizo delay spirit.
Wewe elezea tu cha kwako.
Yani mimi nawaota sana watumishi wa Mungu, mpaka najiuliza hao watumishi wa Mungu mimi naambatana nao kwenye, yani sielewi.
Labda unapitia labda njia yako ni ngumu, alafu Mungu anakuambia usikate tamaa.
Yani njia yangu ni ngumu.
Anapokuonyesha watumishi wa Mungu, anakuonyesha ya kwamba niko na wewe.
Okay. Maana yani watumishi tofauti tofauti.
Sawa, eh? Anakuonyesha niko na wewe.
Mpaka najiuliza jamani, mbona sasa hawa watumishi ina maana hawaoni hizi changamoto?
Yaani Mungu anakutia tu moyo.
Yani nini?
Ndio maana mwanzo nilisema hivi, kuna changamoto kingine kwenye maisha hauwezi ukakwepa. Yaani lazima uelewe kitu kimoja. Kuna changamoto kwenye maisha ambacho huwezi kufanyaje? Ukakwepa. Ndio maana anaota anatembea na watumishi wa Mungu, yani anaongoza nao barabarani. Maana yake Mungu anamwambia, mwanangu, niko na wewe mpaka ukamilifu wa dahari, sijakuacha, ila you have to pass through it. Mungu akubariki.
Amina sana.
Usikate tamaa. Mwingine nataka ambaye ana utoto mashuleni, mashuleni wapi wapi. Na wewe
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliota tuko nimepanda ndege na marafiki zangu ambao tunafanya wote biashara. Alafu yani ndege ikaja kuwa kama basi sijui. Tukarudi.
Mkarudi wapi tena? Mlikotoka?
Tuliondoka wote. Tuko kama watano. Alafu tukarudi, lakini wakati wa kushuka niko mwenyewe. Yaani sikuwa na wenzangu.
Unakumbuka nimekwambia simama tu.
Mimi nimekwambia I speak about facts. Yaani nazungumza facts za maisha. Si ndio eh? Nimekwambia hii kitu ina tabia ya kugusa watu as an individual, personal. Sawa eh? Sawa eh? Ndio maana hata tabia ya kwamba mbona kila mtu anapitia ugumu saa hizi bwana, ukajifariji. Don't do that. Don't ever. Don't try to give yourself comfort. Sawa eh? Wakati mwingine wewe amini tu kwamba niko kwenye wakati mgumu, lazima nipambane ili nikamilishe safari yangu katika ushindi. Na hayo maisha, usipokuwa mpambanaji utachelewa kila siku. Kwenye haya maisha, if you don't accept your situation, ni lazima ukubali hali yako kwanza. Ukishaikubali ilivers. Ukishindwa kuikubali na ukairudisha nyuma, moyo wako utabeba maumivu mengi. Unajua changamoto ukiwa kwenye stress, mtu atapita hajakusalimia, sio kwamba hajataka kufanyaje kusalimia, lakini you put it in your moyo. Unaona, hata kunisalimia nisalimie. Utahifadhi wangapi kwenye maisha? Mhifadhi Yesu peke yake. Sasa wewe ndoto yako ni hivi, wewe una delaying spirit. Wenzako wana wewe unarudi nyuma. Kwenye biashara wenzako wana move, wewe unarudi wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. You can sit. Wangapi mmeelewa mpaka hapo? Sasa nataka ni deal na delaying spirit sasa hivi ambayo inatesa watu occasionally. Sawa eh? Sawa eh? And I promise you, katika jina la huyu Mungu, Mungu wa haki, asiyebagua, asiye kuwa na mawaa, mwenye huruma na watu wake, mpaka siku nitakayosema amen kwenye delaying spirit, ninaamini nitakuwa nimegusa kesi za watu wengi wenye utayari. Na ukipata shida leo, tukutane Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ibakia siku chache tufike Disemba eh? Sasa kwa nini na wewe Disemba hii usinywe Coca-Cola ya kishujaa? Unajua Coca-Cola tunakunywa kila siku, lakini kuna ile Coca-Cola ya kishujaa ya kwamba kuna kitu ambacho umekifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kula pilau is not a big deal, lakini pilau ya kula Christmas ni tofauti na pilau ambayo utakula kabla ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia kila siku, kwangu mimi, yani kwangu mimi nikipuliza perfume $200, it's a miracle, ni muujiza. Sawa eh? Lakini kwa mtoto wangu haitakuja kuwa muujiza kwa sababu anakuwa anaiona kwenye dressing table ya baba yake na mama yake. Itakuwa muujiza huo? Eh? Itakuwa muujiza. Mimi siku ya kwanza kuwa na gari, it was a miracle. It was a miracle. Hata kama ni used Japan, it was a miracle kwangu. Nilirudi ndani nikimwambia Mungu wa haki, asante. Nimeenda kuhubiri nalo mkoani, kila saa nastuka, hotelini nachungulia chini, gari yangu ipo. Because it was a miracle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nilihesabika as a failure kwenye maisha. Mimi nilihesabika as a zero person kwenye maisha. Eti namiliki gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojaribu kwenda kununua ardhi, nikadhulumiwa. Nikadhulumiwa ardhi ya kwangu, nikadhulumiwa. Lakini nikasema I forgive. Sitamshtaki. Nikaichukulia as a personal attack in my life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nataka tuingie kwenye shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Nusu saa inatutosha kutoka humu ndani na kicheko. Dakika 5 zinatutosha kutoka humu ndani na kicheko. Wipe your tears. Umelia vya kutosha, lakini futa machozi ukielewa wewe ni wa thamani mbele ya Mungu, wewe ni wa maana. Yeye achagui, abagui, hana mawaa, pendo lake ni kwa kila mtu.
Nyosha mkono wako juu, funika macho. Lihimidiwe jina lako Mungu wangu, litukuzwe. Asante, asante Mungu wangu, asante Baba yangu. Nikufananishe na nini? Hakuna chochote duniani nachoweza kufananisha nacho. Nyosha tu mkono wako juu. Nataka wa kushoto kwanza, wa kushoto. Nagusa eneo moja tu leo. Ufananishwe na nini Mungu wetu, wakati wewe haufananishwi, wewe haulinganishwi? Wewe ni Mungu ambaye moyo wangu naogopa kila napotembea duniani, ninapokanyaga kwenye ardhi na kuhesabu punje za mchanga na kushindwa kuwa na hesabu nazo. Ninapoangalia mwili wangu, ninapohesabu, jaribu kuhesabu nywele zangu nashindwa kuzihesabu. Ninapoona nguvu zako kwenye maisha yangu zikifungua watu, ninapoona huruma yako kila siku, Mungu wangu, moyo wangu unazidi kuogopa na kusema ni heri nikae chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wenye nguvu, mkono wenye heri, mkono wa baraka. Ndio anasema ni heri nilitumikie kusudi lako, ni heri nisimame madhabahuni pako nikitangaza wema wako na nikiexpose njia za adui na ni expose barabara ya adui jinsi ilivyo, ili kanisa, ili watoto wako waweze kuwa na uhuru, uhuru kweli kweli. Imeandikwa, imeandikwa Bwana, imeandikwa kwenye Yohana 10:10 ya kwamba mwivi anapokuja anakuja ili auwe, ili aharibu, ili ateketeze, ili ateketeze, ili auwe. Mwivi akija na kuja kufisha. Baba, ni nani aliye mkuu kati ya mwizi kwenye maisha yetu na wewe Mungu uliye hai? Ni nani aliye mkuu baina yetu? Ni nani aliye mkuu baina yenu wawili? Yeye hajahusika kwenye kuumba mbingu, mbingu uliiumba wewe. Yeye hakuhusika kwenye kutengeneza bahari, bahari inakutambua wewe, bahari inakutambua wewe, nchi inakutambua wewe, ardhi inakutambua wewe, kila kitembeacho na kitambaacho kinakutambua wewe katika ukuu wako, katika uaminifu wako, katika uweledi wako, katika umana, katika upekee. Ndio maana usiku huu wa leo ninakurudishia heshima, ninakurudishia utukufu, ninakuletea uzao wako huu, ninakuletea uzao wako huu. Dondosha damu yako ya rehema juu yao, dondosha damu yako ya rehema juu yao, dondosha damu yako ya rehema juu yao, dondosha damu yako ya rehema juu yao. Angalia wanaoteseka na personal attack kwenye eneo la delaying spirit, wanaoteseka na personal attack kwenye eneo la delaying spirit. Wale Bwana, kila inapofika wakati wao wa kuinuka, wakati wao wa upenyo, wakati wao wa kuinuka, wakati wao wa upenyo, wakati wao wa kuinuka, ndipo vitu vinaharibika, ndipo vitu vinasambaratika, ndipo vitu havitokei. Anza na wao leo Baba, anza na wao, anza na hao Mungu wa haki, anza na hao Mungu wa haki, anza na hao Mungu wa haki, tembea na hao Mungu wa haki, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Ameshatusikia. Nyosha tu mkono wako juu. Ameshatusikia. Yu karibu, yuko hapa, ametusikia, ametusikia. Tulia tu kimya kwenye kitu ulichokaa. Nyosha tu mkono wako juu, nyosha tu mkono wako juu. Amekusikia. Baba, nimekuinulia maneno mbele ya uso wako. Hawajaja kwa sababu leo ni Jumatano, wamekuja kwa sababu umewaita.
Umewaita, ndio maana wamekuja. Hawajaja kwa sababu Mungu, today it is Wednesday. They are here kwa sababu ni mwaliko wako. Na kama ni mwaliko wako, tembea juu yao. Occasionally delaying. Wale ambao Mungu wote wao vinachelewa occasionally. Wale ambao vitu vyao vinachelewa occasionally. Wale ambao breakthrough zao zinachelewa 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 occasionally. Nataka huo mkono wa kushoto. Baba, wale ambao breakthrough zao kwenye uchumi, mitego inawekwa occasionally na uchumi wao una collapse. Kama ni promotion wanakosa. Kama ni promotion wanakosa. Kama ni mtaji wa duka unaharibika. Kama ni mtaji wa biashara una collapse. Kama ni kazi anakosa. Kama ni kazi anakosa. Kama ni dili anaharibika. Ndio hao Mungu na wataka uanze nao. Ndio hao Mungu Jumatano hii ya leo. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao baba yangu. Ninapoenda kuhesabu mpaka tatu, Mungu wangu, ndio hao, shughulika nao. Ninapoenda kuhesabu mpaka tatu, ninapoenda kuhesabu mpaka tatu, ninapoenda kuhesabu mpaka tatu, wewe Mungu ndio ujuae thamani yao, wewe Mungu ndio ujuae ubora wao. Anza na hao, anza na hao, anza na hao, anza na hao, kwa mara ya kwanza, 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 kwa mara ya kwanza. Yes, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Wale ambao wanachelewa occasionally, wale ambao vitu vyao vinaharibika occasionally, you delaying spirit, you delaying spirit, you delaying spirit, you delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit. Iko kiti hakitakubeba, iko kiti hakitakubeba, iko kiti hakitakubeba, kiti hakitakubeba. I release what I have, I release what I have. Kwenye hivyo viti, kwenye viti, kwenye viti, kwenye viti, kwenye viti. Na mimi na damu ya Yesu kwenye viti vyao, na mimi na damu ya Yesu kwenye hii sakafu, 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 kwenye viti vyao. Mungu, nimeshika kiti kimoja, ni ishara ya vitu vyote, ni ishara ya viti vyote, kuwa under your authority, kuwa under your influence, kuwa under your power, under your power. Viti visiwabebe, viti visiwabebe. Miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto juu ya delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit. Ila pa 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 kule nyuma, ke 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 ke. Wale ambao ni occasionally lakini unaota upo kijijini kwenu, wale ambao ni occasionally lakini unaota upo nyumbani kwenu, unaota upo nyumbani kwenu, unaota uko kijijini kwenu, unaota uko nyumbani kwenu. Haya mizimu, haya mizimu, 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 mizimu ya ukoo, mizimu ya familia inayotengeneza occasionally. Rokotakapa rabe radea raria rabia ratea korakata rabaya rokora kandareke radea ratia rokota radea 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 korakata. It is too personal. Hayuko Mungu kwenye hilo, yuko shetani kwenye hilo. And I want to expose that devil. I'm here to expose that devil. I'm here to expose that devil. Kwa mara ya pili, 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 huku nyuma, kwa mara ya pili, huko mbele, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili. Hasa tuwasaidie watu wengi sana kwenye vitu wanapata shida. Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili. You delaying spirit occasionally. Na umekaa kwenye nafsi zao, umeweka uchungu mwingi sana. Umekaa kwenye nafsi zao, umeweka uchungu mwingi sana, umeweka uchungu mwingi sana. Fire, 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 fire.
Wakuachie. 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 Nyosha mkono wako juu. Usiruhusu hiyo nguvu ikuabandon. Hamtaki awe na hela? Eh? Amesoma kwa tabu, nyinyi mlikuwepo. Hamtaki awe na hela? Mwacheni. Baba, wako wale ambao Mungu wamebeba baraka nzima za familia na hata mazingira ya maisha yao ni magumu. Wametafuta walichonacho katika ugumu, wamekihifadhi katika ugumu, wamekitafuta katika ugumu, na hawajawahi kuacha kuamini ya kwamba kwako iko njia iliyo sahihi, na wameshikiliwa na delaying spirit. Hem, tusimame kwanza. Nayo kaa kwenye kiti, tusimame. Tusimame. Nyosha mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ile roho ya kuchelewa ambayo inanitesa occasionally, inatembea ndani ya matukio, na ninapokuwa ndani ya majira ya hayo matukio ndipo na yenyewe inajitokeza na kunifelisha na kuniferisha na kuniferisha. Kila kilichofeli kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwa sababu ya delaying spirit inayonitesa occasionally, inayonitesa occasionally, inayonitesa occasionally, hiyo delaying spirit, hiyo delaying spirit, hiyo delaying spirit inayonitesa occasionally, inayonitesa occasionally, mimi kama mimi, kwa uhalali wake, kwa misingi yake, inazuia upenyo, inazuia upenyo, inazuia upenyo, inazuia breakthrough kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la uchumi wangu, kwenye eneo la uchumi wangu. Delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit inayotokea occasionally, inayotokea occasionally, inayotokea occasionally, inayotokea occasionally, inayotokea occasionally, inayotokea occasionally. Damu ya Yesu,